Nataka leo nikwambie kwamba inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umepitia mambo mengi makubwa, mazito, magumu, na kwenye harakati yako ya mapenzi umejikuta kwamba muda mwingine umeangukia kwenye mikono ya watu ambao mwanzo uliwaamini, uliwapenda, uliwathamini, uliwajali, ulionyesha shauku kubwa kwamba na mimi huenda Mungu kaniona na amenipa mtu. Lakini kwenye mchakato mzima na process nzima, kumbe mambo yakaanza kubadilika. Hali ambayo ulitegemea, jambo ambalo ulitarajia, kitu ambacho uliamini kitakuwa hicho hicho, kimekuja ikawa cha tofauti. Ni mtu ambaye kwa mwanzo alionekana anakupenda, anakujali, anakuthamini, akafanya kila kitu cha kuaminisha kwamba uko sehemu sahihi. Ukampa moyo wako, ukampa maisha yako, ukampa ndoto zako, na bila shaka ukaondoa fikra yoyote ya hofu juu ya kudai vitu au kusema vitu au kuwa na mashaka juu ya vitu vya msingi kwenye maisha. Najua hii hali huwa inawatokea watu wengi, hususan inapokuja swala la kupenda. Kwa nini inatokea hivyo? Inatokea kwa sababu mapenzi huwa yanaongozwa na hisia, na hisia ni kitu ambacho kinakupa uhakika, kinakupa imani, hususan mtu fulani anapofanya kitu ambacho kinakupa furaha. Sasa inapokuwa imetokea, watu wengi tumetokea kujisahau na tukashindwa kuelewa kwamba watu huwa wanabadilika, vitu vinabadilika, hali inabadilika, lakini pia mazingira yanabadilika. Kwa sababu hiyo basi tumekuwa ni wahanga wa maumivu ya mapenzi. Ufanye nini unapogundua kwamba ni mtu ambaye ulimkabidhi maisha yako yote na ukaamini kwamba kama ni ndoa utapata maisha mazuri, utapata, na wenda mtaishi, hata kama ni kwenye ndoa mtaishi maisha yenu ya furaha. Linapotokea jambo la mabadiliko yakaanza kutokea, cha kwanza, anza kutotegemea kile kitu ulichoamini kitakuwa 100%. Anza kupunguza ule uhakika. Nikiwa na maana gani? Ni kweli ulitegemea atabadilika na ataendelea kuwa upande wako na atazidi kukuhudumia au atazidi kukupa vitu ambavyo unatamani. Sasa ameanza kubadilika. Tengeneza mazingira kwamba ya kutohitaji kwamba akumisi. Nikiwa na hivi unanielewa vizuri kwamba utengeneze mazingira ya kutohitaji kwamba ni lazima akumisi. Hii ina maana gani? Watu wengi linapokuja swala la mapenzi huwa tunahitaji tuwafurahishe wapenzi wetu, tunahitaji kila wakati awe anakuwaza, anafikiria, na ndio maana watu wengi huwa tunajikuta tunajitoa kupitiliza. Tuko tayari kufanya vitu ambavyo muda mwingine vinatuumiza, lakini mtu fulani afurahi, mtu fulani azidishe mapenzi, mtu fulani azidi kutukubali. Kwa hiyo unapogundua hali ya kubadilika, anza kutofanya vitu vya kumfanya akumisi. Anza kujitoa taratibu. Ulikuwa unamfuatilia sana, acha kumfuatilia. Ulikuwa ni mtu ambaye unaumia naye sana, acha kuumia. Ulikuwa ni mtu ambaye unamfuatilia, unaanza, oh, ulikuwa wapi, unafanya nini? Acha, anza kujitoa taratibu. Kwa sababu mtu anapobadilika, ina maana anataka uhuru wake binafsi, anataka maisha yake binafsi, na anahitaji apate muda wa peke yake wa kutafakari. Ili aweze kutafakari na kuona, je, wewe ni mtu wa aina gani kwenye maisha yake, lazima awe na muda wa peke yake wa pembeni. Lakini ukiwa naye Bennett hivi, unamforce, unampelekesha, labda unamlazimisha vitu, ina maana atachukulia vile vitu unavyomfanyia kama mzigo, kama usumbufu, kama kero, kama kitu ambacho kimekuja kumuondolea furaha na amani. Lakini pia kitu cha pili, hakikisha unakuwa kama unaenda hauendi. Hiyo ina maana gani? Yaani tengeneza ile hali ya nafsi mbili kwamba huyu ameshabadilika, kwa chochote kinaweza kitokee. Kama chochote kinaweza kitokee, baadaye ya kuzidi kupambana kwamba kujishusha, kuomba msamaha, kunyenyekea, kulia kwamba ndo atabadilika, muoneshe kwamba na wewe bado una thamani, kwa sababu kama hujamkosea, hujatenda ubaya juu yake, hujamuumiza, hujamnenea mabaya, ila ni mtu tu amebadilika kwa sababu alishapata kitu alichokihitaji. Lazima ugundue kwamba Kuzidi kujiweka, kujikomiti, kujinyenyekesha, kujilizaliza pale haitosaidia. Lazima uoneshe kwamba na wewe bado una nafasi na una uwezo wa kuishi tena, una uwezo wa kufurahia maisha, una uwezo wa kutengeneza mipaka, na wewe ni mtu mwenye heshima, mwenye mipango, mwenye maono, mwenye ndoto, mwenye misimamo. Ni kweli unahitaji ndoa, ni kweli unahitaji mahusiano fulani, lakini ghafla mtu amebadilika na kutesa na kuumiza na kunyanyasa na kuendesha, anakufanyia vituko ambavyo muda mwingine ukivishikilia unasema oh my God, muda mwingine hata kukupiga, muda mwingine hata kukutukana, muda mwingine hata kukudhalilisha kabisa. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vinauma, vinachosha, vinakatisha tamaa, hususan kwa mtu ambaye ulimkabidhi maisha yako ukajitoa kwake 100%. Linapokuja hilo swala, kuwepo kama haupo, yani usiwe ni mtu ambaye sasa uko committed, yani fikia hatua useme fanya unavyofanya, au ishi wewe unavyoishi, amua unavyoamua. Kwa sababu gani? Hii itamtengenezea mindset baadaye ya kujiuliza, hivi kwa nini huyu kabadilika? Mbona huyu ni mtu ambaye alikuwa ananyenyekea, ananililia, ananibembeleza, ananihangaikia, lakini kama hanijali tena. Kwa wanadamu huwa wanakasumba kwamba kitu kinapoonesha hakiwajali huwa wanaanza kustuka na kuanza kuogopa na kuhisi kupoteza. Kwa hiyo ukimchanganya kwa hiyo itamuondoa kwenye ile hali ya kuchukia, kutaka kuumiza, kutaka kuondoa, kutaka kufukuza, aanze kukumisi, kukupenda na kukuthamini. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, hakikisha kwenye upande wako unafanya jambo ambalo litazidi kukufanya mwenye furaha. Ni kweli unapitia maumivu makubwa sana ya kimapenzi, lakini kuzidi kulia, kuzidi kuteseka, kuzidi kukosa mwelekeo na kukata tamaa kabisa ya kimaisha, hiyo itamfanya azidi kuchukia, kwa sababu kitu ambacho hakipendezi, hakivutii, hakithaminiki, hicho kitu huwa watu wengi wanakipuuza, wanakipoteza, wanaona ni hakifai kama kinaleta kero na mizigo. Nikiwa na maana gani? Ukiwa ni mtu ambaye baada ya kuchanganywa hivyo, kuachwa, kuumizwa, ukawa ni mtu ambaye umekata tamaa, umechoka, hauwezi ukafanya jambo, muda mwingine kila wakati umejifungia, unalia, umekata tamaa, hauwezi ukafanya jambo, huwezi ukafanya kazi, unaanza kupata hasara kwenye biashara, unaanza kupata hasara, muda mwingine unaacha kazi. Hivyo vitu havitokusaidia. Unachotakiwa, tengeneza mawazo yenye nguvu ya namna ya kuweza kukabili hicho kitu. Kwanza kuwa mwenye furaha, alafu mambo mengine ukishakuwa na furaha, mambo yanaanza kusonga mbele, mambo yanaanza kupendeza, mambo yanaanza kuwa yenye furaha, na hapo ndipo utaanza kutochukia ile hali hata kama inaumiza. Na hiyo sasa inakuwa ni kama silaha ya kumfanya sasa aanze kutambua thamani yako na kukuona ni mtu ambaye ni bora, ambaye haujaumbika tu kunyenyekea kwake tu. Maisha yako ukizijua system hizi tatu za kufanya pale unapopitia hali ngumu ya kimaumivu kwenye mahusiano yako ya ndoa au ya kiuchumba au ya kawaida, nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.